Taarifa ya Lamu ambapo wakazi katika eneo la msitu wa Boni, kaunti ya Lamu, wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa maji kutokana na hali ya ukame katika eneo hilo. Wakazi wamelazimika kunradhi kung'ang'ania maji pamoja na wanyamapori baada ya visima vyote kukauka.
Na huku hali ya ukame inayoendelea kushuhudiwa ikiathiri vijiji vya Boni katika kaunti ya Lamu. Katika kijiji cha Pandanguo ambacho kiko takriban kilomita 21 kutoka mji wa Witu, kuna kisima kimoja cha maji ambacho kimesalia, huku wanajamii wakilazimika kutumia maji ya kunywa pamoja na viboko.
Kuna vindi fulani yale maji madamu yamechefuka tayari, yale maji yenyewe ni magonjwa. Kwa hivyo ukiyatumia maji kama yale, anaweza kuathiri magonjwa tofauti tofauti.
Wakazi wanasema kuwa ni hatari kuteka maji kwa vile unaweza kukumbana na kiboko kisimani.
Lakini hakuinyesha mvua, tunakunywa maji kama uji. Hakuna maji hata wako mbali kule msituni pia maji imekauka, wanyama wamekausha. Saa hii nakwambia mazao yote wanyama wanakanyaga sasa, wanatafuta maji.
Wakazi hao pia wanadai kuwa kwa sasa tatizo kuu ni maji, kwa vile maji wanaotumia kwa sasa si salama kwa matumizi ya binadamu.
Hakuna maziwa, maziwa iko katika maji. Kisima tu tunaandama, kisima hiyo imekuwa rangi na hall maji yake imeharibika kabisa, imekuwa kama rangi ile ya majani.
Katika kijiji cha Kiangwe hali ni sawa na hiyo. Bakari Mzee Abdalla ambaye ni mkazi wa kijiji cha Kiangwe anasema kuwa wamepokea mvua chache msimu huu ambayo ilisababisha visima kukauka.
Kiangwe ndio imeathirika zaidi kwa sababu ya maji, kwa sababu wanaenda almost 10 kilometers kuifuatia maji, na kitambo ifike nao nyumbani ni karibu siku mzima.
Meneja wa shirika la Msalaba Mwekundu katika eneo la Pwani, Hassan Musa, ambaye aligawa chakula cha msaada, alisema kuwa amegawa vyakula vya msaada kwa vijiji 7 huko Boni. Sasa ametoa wito kwa serikali ya taifa na ile ya kaunti pamoja na wahisani kujitokeza kuwasaidia ili kuzuia maafa katika eneo hilo.
Pengine njia nyingine ambayo ingekuwa rahisi huku labda ni M-Pesa ama kupeana pesa kwa jamii, lakini pia hawa hawana bahati kwa sababu hata wale agent wa kuweza kwenda kupokea hizo pesa hakuna. Kwa hiyo njia iliyobakia ni ya kupeana chakula, lakini gharama yake itakuwa iko juu ukilinganisha na areas nyingine ambazo zinapeana chakula.